السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شيخ.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa halukum?
الحمد لله، كيف أنت شيخ؟
Alhamdulillah rabbil alamin.
شكرا. تفضل يا شيخ.
Shukran. Hii ni sawa?
نعم، جميل جدا.
Shukran. Naam, waheshimiwa wapendwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallim ala alhabibi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Kila sifa kamilifu ni zake ya Allah jalla jalaluhu, Bwana wa viumbe vyote, na rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma mpendwa Mtume Muhammadin na kwa familia yake takatifu na masahaba wake wema na wote wanaojitahidi kumwigiza kwa mwendo mwema hadi siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe katika wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na tujitahidi kubaki kwenye hayo hadi siku ya Kiyama. Allahumma amin. Leo tuna hadithi ile ile katika kumalizia malizia 440, 454. وعن إبراهيم بن عبد الرحمن بن عوف أن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه أتي بطعام وكان صائما فقال: قتل مصعب بن عمير رضي الله عنه وهو خير مني، فلم يوجد له ما يكفن فيه إلا بردة إن غطي بها رأسه بدت رجلاه، وإن غطي بها رجلاه بدا رأسه. ثم بسط لنا من الدنيا ما بسط، أو قال: أعطينا من الدنيا ما أعطينا، قد خشينا أن تكون حسناتنا عجلت لنا. ثم جعل يبكي حتى ترك الطعام. رواه البخاري رحمه الله تعالى. Mlango ni ule ule, karibuni katika bustani ile ile, fadhila ya kutoa chozi kwa kumwogopa Allah tabaraka wa taala na kujitahidi kuwa na tabia njema na nyoyo laini, na kujua kwamba jicho litakalotoa chozi kwa ajili ya kumwogopa Allah tabaraka wa taala, Rasulu sallallahu alaihi wasallam anatuwekea dhamana na garanti kwamba halitoguswa na moto wa Jahannam. Allahumma tujalie tuwe katika hao ya arhamar rahimin. Amin. Kwa hiyo an Ibrahima, kutoka kwa Ibrahima ibn Abdurrahmani, mtoto wa Abdurrahmani ibn Aufi. Abdurrahmani mwenyewe huyu ni bin Aufi, anahadithia kwamba anna Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu utiya bitaamin. Siku moja Abdurrahman huyu ndiye sahaba mkuu katika masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Yeye siku moja ameletewa chakula, sahani ina chakula, na siku hiyo wakana saiman, ikakutana na yeye ana saumu au siyam, yote ni mamoja, lakini siyamu, tamko siyamu ndilo limetumika katika Qur'ani, na ufasaha wa Qur'ani ni namba moja kuliko ufasaha wa aina nyingine. Na mimi napenda sana siyam. Kutiba alaikum siyam, mmefaradhishiwa siyam. Abdurrahman akaangalia kile chakula, faqala, akakumbuka wapenzi wake walikwisha tangulia akhera, walikuwa matajiri, lakini fi sabilillahi hakuna utajiri unashinda Allah tabaraka wa taala. Mus'ab huyu ni kijana alisilimu mapema sana. Familia yake ilikuwa matajiri, anavaa nguo nzuri, mji wa Maka unamsifu kwa hali zote, mafuta yake mazuri alikuwa akijipaka, au uturi wake, zile perfume na nini. Na aliposilimu mama yake akamfungia kabisa, hapati tena msaada. Lakini imani ni kubwa kuliko msaada wa mama, wa baba, wa yeyote yule, kuliko kuacha la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Akamwambia mama yake, basi baki na mambo yako, basi baki na utajiri wako. Huyu ndiye alikuwa kijana wa kwanza anaitwa balozi, ambasada wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kwenda kufundisha Waislamu wapya katika mji wa Yathrib kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia kule. Mlango ni ule ule, ushafika mbali.
Mlango upi, Sheikh?
Mlango wenyewe ndio nautafuta hapa, babu aljam'i la babu fadli albukai min khashyati llahi, wa mlango 54. Naam, basi Mus'ab ibn Umair akawa ndiye radhiallahu anhu balozi wa kwanza wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda kufundisha Uislamu watu wa Madina. Kama vile vile alikuwa ametuma kutayarisha siku itafikia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhama na kwenda Madina, akute matayarisho mazuri. Na haya yanafanywa na watu wa dunia wanapokuwa wana uwezo wa kuwatuma watu kule wanataka kwenda, basi wanawatuma, wanakwenda kutayarisha mazingira mazuri, hoteli nzuri, sijui gari nzuri, vyakula vizuri, zile appointment, zile rendezvous na zile ahadi ahadi zinapangwa vizuri na protocol.
Kwa hiyo hapa na yeye huyu akawa katika vijana wa mwanzo kupata utukufu kwa kuhudumia Uislamu Maka na Madina. Abdurrahmani huyu radhiallahu anhu anasema Mus'ab aliuawa katika vita ambavyo nakumbuka ilikuwa ni kama, sikumbuki vizuri, Ghazwat Uhud. Naam, vile vita viliua watu wengi vile. Akakumbuka ndugu yake kwamba hajala chakula kwa sababu alikuwa anayo siamu, amefunga. Akakumbuka ndugu zake waliokuwa wamemtangulia katika Uislamu na wamemtangulia akhera. Akasema kutila Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu wa huwa khairu minni. Mus'ab ibn Umair aliuawa naye alikuwa mbora kuliko mimi mbele ya Allah katika Uislamu. Falam yujad lahu ma yukaffanu fihi, watu wakatafuta maiti yake itastiriwa na nini ya Rabbil Alamin.
Would you rather now be Arsenal, even with all these injuries, not playing so well?
Sister, zima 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 mic yako. Asante. Falam yujad lahu ma yukaffanu fihi illa burdatun, ila kipande cha burda. Burda maanake ni kipande cha nguo, yaweza kuwa ni mita 1 kwa 2 hivyo. In ghutiya biha ra'suhu badat rijlahu, wakijitahidi kumfunika kuanzia kifuani kwenda kichwani, miguu inakuwa wazi. Wa in ghutiya biha rijlahu bada ra'suhu, hakuwa na nguo mbili, hakuwa na zaidi ya hicho kipande. Wakitafuta na kumsitiri kuanzia kifuani kuteremka miguuni, kifua na uso vyote vinakuwa wazi. Hii ni kuonyesha mwenzake alikuwa hana chochote katika ulimwengu huu, kafa mwenyewe na matendo yake mema. Ilibidi lazima kumfunika upande mmoja wa juu na chini, wakatafuta namna nyingine ya majani au nini ili asitirike vizuri. Allah waridhie huko yuko. Kisha akasema thumma busita lana min ad-dunya ma busita, kisha tukafunguliwa na kupanuliwa dunia, maanake mali nyingi. Kama mnavyoona ulimwengu umesambaa mali, umejaa mali ambazo hazikuwahi kuwa kabla, na mfano wa leo ndio zaidi kabisa. Kuna kila madini, kila petroli za aina mbalimbali, gesi na hivi, yani mali zinaisha wapitia wanadamu wa leo, zimewafunika mpaka ibada zimekuwa ngumu kuzitimiza. Sahaba Abdurrahman anaendelea kukumbuka hali zao wakati ule wao na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jinsi walikuwa mafakiri wa maskini, lakini walikuwa wameikosa dunia ila wanayo akhera. Nyoyo zao hazishughulishwi na pesa, sijui majumba nini. Na hawa masahaba walijengeka kwa kweli. Unajua, mwalimu mzuri Ni yule anajitahidi kuachia wanafunzi wake mwenendo mzuri kabla ya ilmu. Ilmu ipo, hakuna wasiwasi, aya zipo, hadithi zipo, na sherehe na vitabu vimejaa ulimwengu mzima. Lakini kuna wakati watu wanasoma kama vile makompyuta. Binadamu anahifadhi sana, anachuja sana, analeta haya na yale na nini, mpaka kweli kiilmu, mashallah. Lakini asili ya ilmu ni chakula cha moyo, kuulainisha moyo, sio kukomaza mishipa ya ubongo. Mpaka watu wengine walikuwa wanahifadhi. Mimi nimeona kijana wa Kiganda, mitihani imesogelea, anahifadhi, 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 akasahau kwamba akihifadhi sana ni mashini, yeye ataripuka. Sisi tumekaa tuna durusi polepole, yeye basi alikuwa anataka awe wa kwanza. Kwa hiyo hii ni ilmu, lakini haina ile imani ndani yake ya kwamba naisoma ilmu hii inifae mimi mbele ya Allah tabaraka wa taala na iwafae Waislamu au wanadamu. Ghafla tukamuona anakuwa mwenda wazimu, mwenda wazimu. Sisi tukashangaa, tukabidi kuita polisi mchukue mpeleke hospitali, sasa mishipa imekatika. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hataki kusema, ila kabla ya kusema anaonyesha tabia njema, vyovyote vile, tabia zile zile zinazoonyesha elimu kwamba elimu ipo na tabia nzuri zinazotokana na ile elimu nzuri zipo. Huyu anakuwa ni mfano mzuri sana. Sasa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa wanamuona mali zinatoka mashariki na magharibi zinajaa pale, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam hana habari nazo. Na wakija watu kumwomba anawapa, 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 mpaka jamaa mmoja akasema, alikuwa si Muislamu, anakuja kuomba, akapewa, akapewa, kurudi huko kwa ndugu zake akamwambia, aslimu enyi ndugu zangu, silimuni muwe Waislamu, fa inni ji'tu min indi rajulin yu'ti ataa man la yakhsha al-faqra, nimetoka kwa mwanamume wa shoka, mwanamume kweli kweli, kila utamuomba atakupa, haogopi umaskini. Atauogopa vipi? Kama alivyosema mwalimu wa umma katika waulama wetu Al-Hasan Al-Basri, ye imamu, kwa nini wewe hukusanyi pesa ukawa na maisha mazuri kama wengine? Siwezi kukaa na fikiria fikiria nikae na wasiwasi na majonzi, masikitiko, nimekosa haya, nimekosa yale. Nilitambua mapema kwamba riziki yangu hakuna atakayechukua, hakuna. Ya kwangu ni ya kwangu, ikija mapema itanifikia, ikija imechelewa itanifikia. Nikawa sina wasiwasi, sina shida ya kufikiria fikiria. Watu wengine wanadhulumiana, watu wengine wanadanganya, watu wengine wanakula haramu ili pesa tu, pesa tu au vitu. Sasa huyu Abdurrahmani anaonyesha yeye mwenyewe kwamba na ndio hapo unakuta anashindwa kula, nakumbuka ndugu zake walikuwa matajiri, lakini Uislamu ukazidia ule utajiri wa kidunia, anataraji utajiri wa akhera. Basi tulipewa dunia, ndio hivyo. Angalia ule wakati wao, hivi vyote tulivyo navyo leo ilikuwa hakuna, ni mali tu kama kawaida, biashara za kawaida au mifugo ya kawaida. Kisha busita lana min ad-dunya ma busita, au qala utina min ad-dunya ma utina, au tulipewa katika mapambo ya dunia yale tuliyoweza kupewa.
Qad khashina an takuna hasanatuna ujjilat lana, tunaogopa pengine kupata hizi neema ni yale mema yetu tuliyoyatanguliza kwa Allah, thawabu zetu tumelipwa hapa duniani, akhira hatujui kama tutakuwa na kitu. Thumma jaala yabki hatta taraka at-ta'ama, imani uoga ukajaa moyo wake, mwisho akaanza kulia hadi akaacha chakula. Maanake ilikuwa ni wakati wa kufuturu. Rawahu al-Bukhari, Imamu al-Bukhari rahimahullahu taala ndiye alitusahihishia hadithi hii. Hadithi ya 455 inasema, وعن أبي أمامة سدي بن عجلان الباهلي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ليس شيء أحب إلى الله تعالى من قطرتين وأثرين، قطرة دموع من خشية الله وقطرة دم تهراق في سبيل الله تعالى. وأما الأثران فأثر في سبيل الله تعالى، وأما أثر في فريضة من فرائض وأثر في فريضة من فرائض الله تعالى. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Baba Umama radhiallahu anhu alipokea kutoka kwa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuwa Nabii alisema, Rasulullah alisema, laysa shay'un ahabba ila Allah ta'ala min qatratayn wa atharayn, hakuna jambo, kazi, kitendo, hali inayopendwa sana sana, ahabba sana zaidi kwa Allah mtukufu kuliko matone mawili, qatra, tone, qatrataini, matone mawili. Ya kwanza wa atharaini, na alama mbili, wa atharaini, alama mbili. Kwanza ni qatratu dumu'in min khashyati llahi, tone la chozi litakalodondoka kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Manake machozi yanajumuishwa yote, inakuwa ni japo Mtume sallama na masahaba walikuwa kilia mpaka ndevu zao zinajaa, zinalowana kabisa machozi, lakini linaloanza ni tone, na tone la pili kuseni matone mawili, upande mmoja ni chozi na upande wa pili qatratu dami, wa qatrati dami tuhraqun fi sabilillahi. Na lile tone la pili ni hilo lile linalomwagika kutokana na yule amekwenda kupambana fi sabilillahi, akapigwa mkuki au mshale hadi kuvuja damu. Wa amma al-atharani, ama dalili mbili mtu anaweza akaziacha, fa atharun fi sabilillahi, ni kama alama ya fi sabilillahi. Dalili fi sabilillahi kuna mambo mengi. Leo kuna majumba ya misikiti Masajidi, samahani, tumeshakubaliana tusema masjidi, hapana msikiti. Kuna majumba ya wakfu fi sabilillahi, kukipatikana watu Waislamu wenye matatizo, kabla ya kupata uwezo wa kukaa majumbani mwao wanaweza wakajistiri fi sabilillahi. Kuna madarisi, madrasa, nyumba za mayatima, wale ambao walifisha wazazi hawana urithi wa nyumba, wakiwa watajengewa mahala pa kustiriwa wakalelewa fi sabilillahi. Ni mambo mengi sana. Hospitali, sio hospitali aina yoyote ile, pale ambapo waja wa Allah watastiriwa wakatibiwa kwa bei nafuu, na pengine kwa wacha Mungu wanawalipa watumishi na kila kitu, gharama zote inakuwa wanatibiwa watu kwa nafuu kubwa. Sabilillahi ni nyingi. Ama kujeruhiwa, hiyo ni alama. Mtu alipigwa upanga fi sabilillah, akapigwa mkuki fi sabilillah, risasi fi sabilillah, hakufa, lakini kabaki alama. Hiyo ni moja. Au kapigwa kauawa, kamwagiwa damu yake, kachukua kileso kazuia damu ile, kajipangusha nini, kile kileso kikabaki, pengine watoto zake wakakiweka nyumbani kukumbuka baba au babu alipigana siku moja fi sabilillah. Hizo zote ni athar, ni alama. Wa atharun fi faridati min faraidhi llahi tabaraka wa taala. Na upande mwingine kuna alama watu wanapokuwa wanafanya ibada, wananunua makapeti, wananunua vitu vinapendezesha ibada, basi hii nayo ni alama inabaki muda mrefu, watu watabaki wanakukumbukia. Rawahu Tirmidhiyu, na kasema ni hadithi nzuri. Hadithi ya mwisho ndio hii inayohusu mlango wetu mtukufu kama huu, na hadithi ni nyingi katika hali kama hizi za fisabilillahi zinazochemsha nyoyo na kutikisa nafsi, na viwiliwili vinakuwa na uchamungu, vinamwabudu Allah tabaraka wa taala na kumtumikia Allah tabaraka wa taala kama ipasavyo. Jamani, kuna swali hapa katika mlango huu na pengine yale tumeyasoma kabla ya mlango mpya. Karibuni dakika moja. Naam, tumefahamu hapa, tunasoma tena, sio mawaidha hapa. Hapa ni masomo, hatuwezi kuendelea hadi tuhakikishe kwamba tumefahamu, hasa hasa wale walio wenye vitabu hiki Riyaadhu Salihina wanacho mikononi mwao, wanafuatilia mlango mmoja mmoja na mafundisho yaliyomo. Naam, barakallahu fikum. Babu mlango wa 55. Hii hadithi ambayo mnaiona hapa, mimi nimekataa kuigusa kwa sababu tutangulia katika milango ya nyuma huko. Kuna mlango unaitwa babu nahi anil bid'i, Yani hadithi imeshazungumzwa kule katika mlango wa kupiga vita bid'a na kuwa na sunna katika maisha yetu. Mlango wa 55, bustani mpya. Karibuni waheshimiwa wapendwa, hapa tuna mazungumzo ya Allah tabaraka wa taala, kauli zake na vile vile mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Babu fadli zuhdi fi dunya walhathi ala taqalluli minha wa fadli alfaqr. Mlango unatisha huu. Mlango huu unatisha. Sikilizeni fadhila, utukufu, ubora wa kuwa na matumizi madogo ya kawaida, kuitafuta dunia pamoja na tahadhari. Wengine wanakuambia ni kuipa dunia mgongo au nyongo. Dunia na dunia, watu wengi wanadhani ni miti na mawe na nini, vyote ni uhai. Allah anasema audhu billahi minash shaitani rajim. Na kabla ya kusoma aya kwanza, walhathi ala taqalluli minha, yani tuifahamu dunia na mapambo yake. Tukishafahamu yale mapambo yake, hayatotusaidia sana, ila kwa haja ndogo ndogo. Mtu akiwa na njaa anapata chakula au nyongo, naam. Mtu akiwa mgonjwa apate dawa, akiwa na shida ya nguo anapata nguo, kiwango ambacho kinamsaidia kuendelea katika maisha yake mpaka pale atakaporudi kwa Mola wake. Na zuhudi ndio hii, kuipa nyongo dunia mgongo. Unaona leo dunia tunaibebelea mbele yetu mikono miwili. Wengine waliipatia mgongo huko nyuma, mfano Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu alikuwa anazungumza, anaambia watu, ya dunia, ewe dunia, qad talaqtuki thalathata la raj'ata fiha, nimekupa talaka tatu, sitaki kukurejea wewe dunia. Wengine wanakwambia ghuri ghairi, dunia mdanganye mwingine. Mtu mwingine danganya, pana mimi hunidanganyi, nimesha kujua dunia. Jamaa mmoja akaenda kwa Ali bin Abi Talib, ya Amir al-Mu'minin, nimenunua ardhi, nataka unipatie saini yako, kama vile kunibariki, kuniombea baraka. Akamtizama akamwambia, maiti imenunua kutoka kwa maiti nyingine ardhi. Akashtuka, mimi ni maiti na yule kaniuzia, nimenunua kwake ile ardhi ni maiti. Allahu akbar, wanamume wale, Allah wacha Mungu. Maiti inanunua kwa maiti mwenzake, maiti nyingine ardhi. Ardhi yenyewe ina pembe nne. Pembe ya kwanza dunia, pembe ya pili kaburi, pembe ya tatu kufufuka, pembe ya nne hisabu. Hujui utakwenda peponi wala hujui utakwenda motoni bwana, ambaye umenunua ardhi. Yule jamaa kalia kalia kalia, akamwambia Amira al-Mu'minin, wallahi inatosha, nisamehe kabisa, umenichoma, maneno yamenifika moyoni, nakupa ardhi hiyo ya Amira al-Mu'minin igawe fi sabilillahi. Unaona, sisi hatulii kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, ndio maana tuna matatizo katika maisha yetu. Hatumwogopi Allah sawa sawa, haqa tuqah.
haqqa taqwahu. Hizi zote ni ilmu zinatujenga tuishi vizuri, tutafute kazi za halali, tule vizuri halali, tuvae vizuri, bila israfu, bila uharibifu. Yote hayo tuchukue kidogo katika dunia, tusichukue vingi vingi, tupeleke akhera. Tukipata 10, 7 tule, tutumie akhera, 3 ndio tutumie tule, sio kinyume chake. Walhathi ala taqalluli minha, na kushajiisha, kuhamasisha watu waipuuze wale kidogo katika dunia, wachukue kidogo minha. Wa fadli alfaqri, na ukiwa wewe utakuwa na tabia ya kula kidogo, kuvaa kidogo, kunywa kidogo, yani mambo yote madogo madogo ya wastani. Nyumba kama uko peke yako chumba kimoja na baraza, kama una watoto vyumba viwili na nini, lakini kuwa na nyumba ya kujaa viwanja vitano, nyumba moja, mtu anatoka pana kwenda huko Ikulu, si vitu gani, mavila makubwa, nyumba 3, 4, 5, huishi ndani, haupo mwingine. Hasa huku tuko huku Ulaya, ukiwa na viwanja vili vitatu vinadhulumiwa huko, vingine vinatumiwa kwa maslahi ya wale walio kule. Wewe umejiumiza fisabilillahi, hutoi, umejinyima, unakula tu mabawa ya kuku na ugali, sijui kabichi nini, la eti unajenga jenga jenga jenga, na hujui siku ngapi zimekubakilia. Haya ndio mlango huu mtukufu unatusukumia huko, tufahamu, tuchukue kiwango alichotuambia Allah, wala tansa nasibaka mina dunia, usisahau fungu lako duniani. Kama ni mafungu 10, chukua fungu linalokufaa wakati ule, mengine tuma akhera. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhira, vyote peleka akhera. Mimi nimejenga nyumba nyumbani, nikaambia familia yangu sitaki hata dada au mtoto asogele pale, ni wakfu madrasa hiyo, kwa nikiwepo sipo, potelea mbali, Allah mwenyewe ndo ataiendesha. Sitaki vita vya watoto wangu, japokuwa urithi ni kitu kizuri kwa watoto, kinawanyima kwenda kuombaomba umaskini. Lakini sasa wewe uko hapa Europe, Ulaya au popote Marekani, unaogopa wanao watakuwa wamaskini vipi? Kama atakuwa maskini hapa Ulaya, basi kule ndo angelikuwa kabisa maskini mara milioni, kwa sababu hapa njia zote za mtu kuwa tajiri zipo, ila atakayekataa. Nyumbani ni vigumu kutokana serikali za kwetu hazikutupangia maisha vizuri kama vile hizi za huku zimewapangia kidogo, japo kidogo. Kwa hiyo umaskini kumbe ni jambo bora, fadlu ubora, alfaqri, fadli alfaqri, ubora wa ufakiri. Tunaingia katika aya, anasemaje Allah tabaraka wa taala? Audhu billahi minash shaitani rajim. Innama mathalu alhayati dunya kama'in anzalnahu minas samai fakhtalata bihi nabatu al-ardi mimma ya'kulu an-nas wal-an'amu hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wazayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw nahara faja'alnaha hasida ka'an lam taghna bil ams kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin yatafakkarun. وقال تعالى: واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. وقال تعالى: اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال تعالى: زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. وقال تعالى: يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا تغرنكم بالله الغرور. وقال تعالى: ألهاكم التكاثر. بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. وقال جل من قائل عليما: وما الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. والآيات في الباب كثيرة مشهورة، والآيات كثيرة مشهورة. Aya ya kwanza, Allah jalla jalaluhu tabaraka wa taala muumba wetu anatuambia innama mathalu lhayati dunya, hakika mfano wa uhai, hayatu, uhai dunia ulioduni wa hapa ardhini usiokuwa na thamani. Ndio maana dunia, lau kama dunia ingekuwa ina thamani, basi kafiri asingekunywa hata kibaba cha maji. Lakini kwa kuwa kuna matajiri Waislamu, makafiri, wa nini, wahuni, wapenzi, wote wanapata. Ndio maana dunia haina thamani. Ni mfano kama in anzalnahu minas sama, anapiga Allah mifano kwa watu wenye busara na kutafakari. Mifano huwa inasomesha sana. Kuna watu unaweza kumpa darsa somo likamshinda kufahamu, lakini ukimpa mfano unamjalia, unamsaidia kufahamu kwa ule mfano, kwa sababu matamko wakati mwingine yenyewe yanakuwa magumu kuyafahamu. Mfano wa uhai wote wa dunia ulivyo ni kama mfano wa maji. Hapa kuna dunia na mambo yake, na hapa kuna maji, kwa upande mwingine ni mvua yanayoteremshwa kutoka mbinguni. As-samaa katika lugha ya Kiarabu, samaa ni mbingu moja, lakini kila kilichoinuka kama tulishazungumza hivyo juu yako kinaitwa samaa. Kwa hiyo mbingu sio mpaka kule tunakoona kule mbali sana, hakuna kiumbe kinagusa pale kwenye mbingu pale. Kwa hiyo na mnapoona mvua, mvua imetokana na mawingu. Mawingu yale mawingu nayo yanatanda kama vile utadhani ni dari, dari lako la nyumba na hiyo inakuwa ni mvua imeganda, Sukumwa na upepo mkali, inatembezwa na Allah jalla jalaluhu hadi pale Allah taamua, wewe mvua sasa nyesha, wape hao viumbe wa hapo nyesha. Kuna kuja sasa kimbunga cha upepo kinagonganisha hiyo milima, majabali ya barafu, ya kila maji yakidondoka, barafu zikidondoka zinakutana chini, kuna joto, zile barafu zinageuka maji. Hii ni elimu kidogo, siwezi kwenda mbali, ni elimu ya huko juu, elimu ya mvua. Sura Nuri inaleta raha sana. Sasa ni kama mfano wa maji yaliyo tulioteremsha sisi, Allah anasema kutoka mawinguni. Fakhtalata bihi nabatul ardi, maji yale yakaingiliana yakachanganyika na mimea ya ardhini. Mima yaakulu nnasu wal anam, katika vile watu na wanyama wanakula. Lakini hapa Allah hakusema an'am hayawani, amesema an'am. An'am kama tulivyosema mara ya nyuma, Suratul An'am ni wanyama wanne tu: ngamia, ng'ombe na mbuzi na kondoo. Mara nyingine tutauliza, jamani, hii anamu ni hawa anamu ni wanyama gani? Hawa ndio wanaliwa na sisi wanadamu. Wengine wenye meno ya kuchongoka kama ya mbwa, meno ya simba, paka, nini, vyote zile nabu zile, unaona meno mawili yanaangaliana hivi, na huku ndio inashikia inauia au ina heva. Wanyama wote wa meno ya namna hiyo haramu kumla, haramu kuwala. Kwa hiyo hata wakala watu, wakala wanyama, majani mazuri, mimea ipo. Hata idha akhadhat al-ardu zukhrufaha, hadi ardhi ikapendeza. Ilipopendeza, wazayanat, ikang'arishwa majani, maua, nini, matunda, kila kinachohitajika, vyakula vyote vimepatikana. Pale pale wale wanadamu walioruzukiwa na kupewa zile neema wakasahau, wakaanza kumuasi Allah, hawataki kumshukuru tena, na zile neema wanazitumia vibaya. Wadhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, watu wale walioruzukiwa zile neema wakadhani kwamba bwana, sisi ndio tumepanda, tumemwagia, sisi ndio Kwa Kiswahili wanaitwa wanyama hoa. Hiyo mpya kabisa, shukran. Wale wanyama wa meno yale wanaitwa wanyama hoa. Tuandikieni jamani, lugha ni kuisoma. Kalamu imekwenda wapi mimi mzee bana? Haya. Naam, shukran. Bas kwa utamu wa tamko hilo nimegeuza. Sawa, nimerudi pale pale. Haya, wadhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, watu wakaneemeshwa hadi wakaona, tumeshakuwa mabosi bwana, tunastahiki sisi kuwa mabosi, tunastahiki. Wakaanza kumuasi Allah tabaraka wa taala, maneno ya kupoteza nini ile shukrani, yani wanakuwa na kufuru. Basi Allah akawashtukiza, ataha amruna lailan au nahara, tukaamrisha mimea ile yote iungue, iteketee. Sasa watu kama hawashukuru wanapata adhabu ya kuadhibiwa, kunyimwa zile neema. Ukishukuru kidogo au vichache utaneemeshwa vingi. Atakaye kufuru basi Allah anampiga fimbo. Faj'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil amsi, tukajalia yale mazao yale yakageuka makavu, kama vile jana hayakuwahi kuwafaa. Mtu akiwa aliwahi kumiliki akafilisika, muulize, atakwambia wallahi sijawahi kupata mali mimi. Kumbe alikuwa na mali akatumia vibaya katika kumuasi Allah tabaraka wa taala. Allah akazichukua mali ni zake, anajirudishia anavyotaka. Na mtu akiwa amefilisika leo anasema kwamba jana alikuwa kweli tajiri. Na hawa hawa ndivyo Allah anawatolea mfano. Kwa hiyo tusidanganyiki jamani. Kadhalika nufassilu alayati liqaumin yatafakkaruna. Hivyo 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 ndivyo Allah anatufafanulia, anatuwekea wazi, anatuwekea fahamu kwa yule mwenye kufahamu, ili tufanyeje? Tujifikiri, tutafakari, tukumbuke, watu wenye kukumbuka. Aya hiyo inapatikana katika surati Yunus aya ya 24. Bas tunaendelea aya ya pili. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala ta'ala wadrib lahum mathala alhayati ad-dunya kama in anzalnahu minas samaa fakhtalata bihi nabatu al-ard فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Wapigie mfano ya Muhammad hao wajinga watu wa Maka wasiotaka kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Wape mfano, waambie kwamba mfano wa maisha na uhai wa dunia kama vile vile maji tulivyoyateremsha kutoka mawinguni, fakhtalata bihi nabatu al-ardi, kama vile vile tumetoka katika ya nyuma maji yakachanganyika na mimea, fa asbaha hashiman tadhruhu riyah, baadaye ikawa jua likaja, mvua ikakosekana, fa asbaha hashiman, mazao yote yakakauka, tadhruhu riyah. Waga munaona wakati masika yakikaribia ku Ulaya, majani yanakuwa njani, maua, vitu vyote kisha vinapukuchika na mwagika kote kule, upepo wa riyah unasukuma tu, havina tena maana, vimeshapukuchika, vimeanguka. Hivyo hivyo Allah ndo anatupa mfano. Wa kana Allahu ala kulli shay'in muqtadiran, na Allah kila mara ni mwenye uwezo juu ya kila kitu, ala kulli shay'in muqtadiran. Kisha anatoa habari ingine, anaambia almalu, mali za aina yote ile ni mali, utajiri wote ni mali, walbanuna, na watoto zenu. Hivi vitu viwili hivi zinatul hayati dunia, jueni kwamba ni mapambo ya uhai wa dunia. Ehe. Na watoto, naam, si Allah anasema hapo. Sasa wewe Kama vile vile Allah anakupatia mali, unalazimika kuzichunga ziwe ni mali nzuri za halali, umshukuru Allah kwazo. Na watoto vile vile ukiwapata walee vizuri, kwa sababu hilo ni pambo lako hapa duniani na huko yaum alqiyamati pia. Wakiwa watoto utakuwa watoto wema, basi kabla ya kiyama wewe kaburini kule utafaulu sana huko akhera. Dua nini, mambo mengi sana ya kheri wanakutumia, thawabu, malipo mazuri wanakutumia. Kushabihisha mtoto na mali, mimi nimepata kidogo fikra ni kwamba tusikufuru, tusimkufuru Allah, tukamwasi Allah kwa kuridhisha watoto. Sijui naeleweka? Allah anasema mali na watoto ni mapambo ya hapa ulimwenguni. Kweli ukiwaona unaona raha. Kuna wale ambao hawakujaliwa kuzaa, wakiona wengine wanacheza na watoto zao na nini wanafurahi. Lakini watoto wako namna mbili, kuna watoto wema, hizo kweli ni starehe, na watoto wabaya, wakaidi au nini, wapinzani na nini, wanamtesa sana mzazi au wanawatesa wazazi. Kama vile vile ukitaka kuenda kupata dhahabu unaenda machimboni huko, kuna migodi inaangukia watu, wanapigwa majiwe yanawavunja ili apate kile kidude au vile vidude vya dhahabu na mengine madini ya machimbwa. Mali watu wanabeba mzigo huko baharini, vimbunga vyake baharini kule nchi kavu, motokazi imefia huko maporini. Yani anapata misukosuko kwa kukusanya mali, na vile vile anapata misukosuko kwa kutafuta watoto. Kwa hiyo watoto wanafananishwa na mali, japo watoto ni watukufu kuliko mali, kwa sababu mali si kiumbe cha kumwabudu Allah tabaraka wa taala, lakini watoto mali hutoziona akhera zile, bali kule akhera kuna makubwa, kuna maajabu kuliko zile mali zilizokuchosha hapa. Na kule akhera atakayetumia za hapa vibaya atazikosa, kule atazikosa. Kwa hiyo ndio maana lazima tuwe makini Waislamu, waheshimiwa, kina kaka, kina dada, kina baba, kina mama. Ukipata mtoto shukuru, lakini sema Allahumma, nakuomba unijalie awe mtoto mwema. Wamama wengi sijui kama wanakumbukaga dua hiyo ya bibi nani, bibi mtukufu yule mama yake na Maryam binti Imrani alayhi salam. Mama anamwambia Allah, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh qalat imra'atu Imrana rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni, Mola wangu nina mimba na kuomba hiki nilichobeba tumboni mwangu kiwe chako, kikuhudumie, kikuridhishe, nipokelee maombi yangu, fataqabbal minni, nipokelee dua yangu, nipokelee matamanio yangu, mahitaji yangu ni hayo. Sitaki kumzaa aje kunitumikia mimi akusahau wewe. Ikiwa atapata akanikumbuka, alhamdulillah, na akiwa ni mcha Mungu basi atanikumbuka mimi mzazi wake, pepo yake iko chini ya kikanyagio changu. Hiyo ndiyo habari kwa ufupi. Ni kwamba hatuwezi kufasiri yote tukayamaliza kwa leo, lakini ni kwamba tujue watoto, mali na watoto ni mapambo ya dunia. Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala, na yaliyobaki katika maisha yako, mema unayatenda, mema unayasema, ndio bora inda rabbika, kwa Mola wako. Wa khair thawaban, malipo mazuri kwa Mola wako, wa khairun amala, na ni matarajio mazuri sana, bora. Hadi hapa wapendwa, tunashusha nanga tukitaraji kwamba Allah tabaraka wa taala ametujalia, tumefahamishana, tumeeleweshana, tumekumbushana, tumesomeshana mapya labda yabaki nyoyoni mwetu, tuishi nayo katika maisha yetu na watoto zetu na ndugu zetu na waume na wake na wababa na wababu na familia, ili Allah huenda akatukusanya sote katika pepo yake kwa rehema zake. Karibuni, naona bibi sister, dada sister ameshaonekana hapa, sijui unauliza, fungua maiki yako, karibu karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hujambo shehe wetu kipenzi?
Hatujambo, pole pole tu, alhamdulillah. Hofu kwenu?
Tupo salama alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Naam shekhe, ni mambo gani ambayo nitafanya ili ionekanike nimeipa nyongo dunia?
Kufanya ni kujitahidi tu, mali na mapambo yote yasiingii moyoni, yabaki hapa mkononi. Unagawa kwa ajili ya Allah, unapokea vizuri halali, unatoa fisabilillahi. Usiingizi mapenzi ya pesa moyoni, mapenzi ya nguo ya dunia moyoni. Hapa ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Imani iko moyoni, uoga wa Allah uko moyoni.
Ndiyo.
Ukijitahidi ukaweza, usighilibiwi, usizidiwi nguvu na dunia yoyote ile ya aina yoyote ile, kwa sababu kinyume cha matendo mema na maneno mema, vingine vyote ni dunia. Kwa hiyo ndio maana lazima kujua namna gani ya kuepuka, na hasa hasa usingizi moyoni.
Ndiyo.
Dunia iweke nyuma ya mgongo wako, akhera iweke mbele ya uso wako.
Naam shehe, ukivaa nguo za kupauka hautumii simu ya bei ni katika kuipa nyongo dunia.
Kitu utakachokinunua unakinunua kwa kuwa una shida nacho katika maisha yako fulani, aina fulani. Lakini kuna watu wananunua hivyo vitu kwa gharama kubwa kwa ajili aonekane, asikiwe, waseme unaona simu ya yule mama yule, yule dada yule kaka, sio mchezo, wamuone kwamba ni bosi, washtuke. Kwa hiyo picha za nje hizo huwa zinashtua wapenda dunia, na hii imetokea wakati wa Mtume Musa alayhi salatu wasalam. Wa Bani Israeli walikuwa na mtu anaitwa Karun, na mnasikiaga habari zake. Alikuwa akivaa na vaa kweli kweli magwanda yake, akitoka nje anapendeza mpaka watu wote wanatamani kuwa kama yeye. Lakini wacha Mungu anamwambia, tahadharini, msitamani kama yake huyo. Hayo ni mambo ya kidunia, huenda Allah akamwangamiza kama ana madhara katika maisha yake, ana matatizo katika kukusanya mali zake. Na kweli Allah alileta siku moja gharka, akapasua ardhi, kaingiza masanduku yake yote na mabegi yake ya pesa ya nini, kila kitu akafunika kama vile hakukuwa kuwa mtu. Kwa hiyo hatari ni kwamba moyo utaingiwa na tamaa ya kujulikana na kuheshimiwa na kupendwa na kuogopwa na kadhalika, yani upishwe, bibi amekuja, bwana huyo empisheni yeye mtukufu karibu. Unajua wapenda dunia ni hao wapambe wale ndio wanamharibu mtu. Alikuwa na pesa au cheo na nini kwa mwenendo mzuri, lakini wanampachika maneno, wewe bana, bila wewe Si tumeona katika ile miji yetu midogo midogo pale kama vile Buyenzi, mji wa Waswahili, mtu alikuwa akiuza mapembe tu ya ndovu yale Tanzania kidogo, akirudi ameshanunua nyumba, akienda akirudi amenunua gari, akienda kidogo anavaa suti. Pale pale wale waliotengeneza zile bendi za music zile za tarabu tarabu wanamwita, bana, chukua upresidenti. Wanampa upresidenti. Wao tu mipira wanamwita, maklabu ya mpira, chukua upresidenti. Mambo mengi chungu mzima, kisha anamwaga, kisha anafilisika na kufa maskini. Akhera kafilisika, duniani ndo kabisa anakufa na kwenda huko kupanga kuazimwa mahala pa kulala. Kwa hiyo hiyo ni hatari kubwa sana. Nafikiri nimejibu inshallah. Naam, iPhone ndio wewe au ndio? Sister alikuwa aoni kidole kilikuwa kimegusa, naona mkono mwingine. Dakika moja, karibuni. Naona tumekwenda vizuri leo. Allah tujalie kesho tuendelee vizuri na hadi kufa tuendelee vizuri, tuende peponi kwa rehema zake Allah tabaraka wa taala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya Allah, tunakuomba katika kheri zote alizokuomba nabii wako rasuli wako Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na tunajikinga kwako kutokana na yote aliyojikinga kwako mtume wako nabii wako rasuli wako Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunakuomba Rabbi utujalie elimu ya kubaki katika nyoyo zetu na maisha yetu, tufahamishe elimu zako ya Rabbi, kitabu chako na mafundisho ya mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zijalia ziwe ndio nguo zetu ya Rabbi, hizi ilmu hizi ziwe ndio tabia zetu, yawe ndio mazungumzo yetu. Usikubali utesi, usikubali uchonganishi, usikubali uzandiki, usikubali ushoti, usikubali upuuzi, usikubali fukuza. Wewe ni kiumbe wa Allah tabaraka wa taala, amekuumba kwa ajili ya matendo mema, kauli njema, fikra njema, ili akupokee akhera ukiwa mtakatifu, umependeza mbele yake. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Mola wetu tupokelee yote tunayokuomba, hakika wewe ndiye mwenye kusikia waja wako na mwenye kujua haja zao. Watuba alaina ya Maulana innaka anta tawwabu rahim, na utusamehe Mola wetu kwa makosa yetu, wewe ndio unajua ubovu wetu, udhaifu wetu, yale tunayoyaficha na yale tunayoyadhihirisha. Allahumma ja'alna minal maqbulina, tujalie katika wale unaopokelea mambo yao, matendo yao mema. Wala tajalna minal mardudina, wala usitujalie katika wale unaorudishia mali zao huzitaki. La ya rabbal alamin. Wala tajalna alaihim wala minad dallin, wala utujalie katika watu waliopotea. Allahumma amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran ustaz.
Marhaban bikum.